Ambayo mimi siijui, mimi nitakuwa naongea kawaida, lakini Roho wa Mungu ambaye anatufafanulia atakuwa anayafafanusha yale ninayoyasema kwa namna ambayo wewe utaelewa kwa kina sana, ambacho mimi siwezi kufika huko, lakini mruhusu Roho wa Bwana atakuzamisha katika jina la Yesu. Sasa tunaposema Roho Mtakatifu, kwanza tuna roho mmoja. Tuna roho mmoja, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni ofisi ya mbinguni, ni Mungu. Sasa Roho Mtakatifu anavitendea kazi kwenye ofisi yake ambavyo vinaitwa karama za Roho Mtakatifu. Na kwa haraka haraka ziko 9. Karama za Roho Mtakatifu ziko 9 hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Hizi karama 9 za Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa Mkristo kuwa nazo, kwa sababu Paulo anatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14, anasema takeni sana kuwa na karama za rohoni, na zaidi sana nataka mtabiri. Na mimi sitaki kuongelea kutabiri hapa leo. Pastor, you are going to prophesy. Hallelujah. Kwa hiyo watu wa Bwana, Paulo anasema mtake sana kuwa nazo karama za Mungu. Kwa hiyo kitakacho kusaidia uwe na karama za Mungu, jambo la kwanza ni shauku yako ya kuwa nazo, kiu yako ya kuwa nazo. Umegundua ni kiu itakusababisha ufunge ili uzipate. Ni kiu itakusababisha uingie kwenye maombi ili uzipate. Kwa karama za Mungu zinakuja kwako kulingana na kiu ama shauku wewe ulionayo ya kuwa nazo. Kama una shauku ya kujaza Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha, utanena kwa lugha. Utajaa leo, sio kesho, today. Inawezekana leo ikawa siku yako ya wokovu ambao utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona toka umeokoka. Kwa sababu nimekwambia Roho wa Mungu ataongea na wewe kwa lugha yako unayoijua. Na kama anasema na wewe, maana yake atakujaza vile anavyojua unavihitaji. Kila mtu aliyekuja hapa kuna vitu anavihitaji. Kuna mwingine hitaji lake liko kwenye uchumi, Mungu anajua una hilo hitaji. Kuna mwingine hitaji lake liko kwenye ndoa, Mungu anajua una hilo hitaji. Na kwa hiyo atazungumza na wewe kwa lugha ya hilo hitaji. Sema amen. Sasa karama hizi 9 za Roho Mtakatifu tunazigawa kwenye makundi matatu. Makundi mangapi? Matatu. Kundi la kwanza linaitwa karama za ufunuo. Karama za ufunuo ndio raha ya kuja darasani. Ukitoka hapo utasema kuna karama za ufunuo na unazijua. Na tukipata neema zile ambazo tutapata neema kuziangalia, tutaangalia na namna zinavyofanya kazi. Sawa sawa, eh? Karama za ufunuo. Alafu kundi la pili ni karama za nguvu. Karama za nguvu. Alafu kundi la tatu ni karama za kunena ama kusema. Karama za kunena ama kusema. Kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12. Nisome hapa alafu nianze kufundisha. Mimi nitakuwa siangalii sana Biblia hapa, ila nitataka wewe uelewe zaidi. Sema amen. Na yote nitakayofundisha natoka kwenye neno la Mungu. Mimi sifundisha nje ya Biblia. Chochote ambacho sio cha akina andiko hicho waga nakaa nacho mimi kama mimi. Huo ni ufunuo binafsi, sio wa kanisani. Ufunuo wa kanisani unapimwa na neno la Mungu. Nje ya hapo, hiyo ni biashara huria. Anasema hivi mstari wa 4, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali ni Mungu yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la imani, apewa neno la nini? Apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine anapewa imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule yule, na mwingine matendo ya miujiza, Na mwingine una.